Ndiyo mpendwa mtazamaji wangu, ni kusalimu tena kwa jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine njema ambayo tunaendelea kujifunza kwa habari ya unabii wa siku za mwisho, na leo tutaangalia kipengele kinachosema shetani mwenye kuwadanganya mataifa. Kwa nini tunaangalia hili? Tunaangalia hili tukijua kwamba hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho na shetani amezidisha sana mashambulizi yake kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo tusipoweza kuelewa vita ya namna gani tulionayo na tunakabiliwa na upinzani wa namna gani, hatuwezi kufanya vizuri. Hebu tuanze kujifunza kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12. Ukisoma hapo inaeleza habari za ishara kule mbinguni na vita iliyokuweko mbinguni. Lakini ukisoma mstari wa 9 anasema, yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ukiangalia maneno haya mawili yanasema Ibilisi na Shetani ni adui. Kazi yake kubwa yeye ni kumpinga Mungu, lakini pia kazi yake nyingine ni kuwashtaki watu wa Mungu mbele za Mungu. Biblia inasema yeye ambaye anawashtaki watu wa Mungu usiku na mchana. Na katika kushtaki kwake silaha yake kubwa kwanza ni uongo, lakini silaha yake ya pili ni kuwatungia watu mashtaka ya uongo kama alivyofanya kwa Ayubu. Anatunga mashtaka ya uongo ili ya kwamba watu waweze kumkufuru Mungu, wamuone Mungu kwamba hayupo. Kwa hiyo na kwa kutekeleza vita hiyo adui yeye anaitwa mwenye kuwadanganya mataifa, mwenye kudanganya ulimwengu wote. Na ndio maana unapata kwamba maisha ya mwanadamu kwa sasa yanazidi kuwa magumu, hasasa mtu ambaye anapenda haki, hasasa mtu ambaye ameokoka, hasasa mtu ambaye analitaja jina la Mungu. Nikupe dondoo kidogo kwamba katika kufuatilia kwenye jeshi kuna msemo wanasema to concentrate your power, yani unaelekeza nguvu zako kwenye kitu fulani ili uweze kukifanikisha au uweze kukishinda. Kama ni vita ya jeshi na jeshi, maana yake unaelekeza nguvu yako kwenye kushika labda mji fulani au kushika kwenye strategy fulani ili ya kwamba uweze kumshinda mshindani wako au adui yako. Ukiangalia kwenye vita vya adui siku zote ameconcentrate nguvu zake kwenye maeneo manne. Cha kwanza alianza kushambulia mbinguni. Alipoona mbinguni ameshindwa, akaja Eden. Alipoona Eden na penyewe Mungu amekuja na mpango wa kumkomboa mwanadamu baada ya kuwa amezidiwa maarifa na yule adui, baada ya kuwa amedanganywa na yule adui. Mungu akaleta mpango wa kumuita Ibrahimu ili atengeneze taifa teule. Adui akafanikisha kuleta nguvu yake kubwa kulishambulia taifa la Israeli. Ukiliangalia taifa la Israeli mpaka sasa, mipaka ile ambayo Mungu alilicholea bado haijaweza kufikiwa mpaka sasa. Lakini hekalu lile ambalo lilijengwa na Sulemani limekwisha kubomolewa, na Wayahudi wengi hawamjui Mungu mpaka sasa, japo wanaonekana kama wanaabudu Mungu, lakini hawamwabudu Mungu katika usahihi wake. Ni kwa sababu adui ameconcentrate nguvu zake kwenye kushambulia. Sasa maeneo haya matatu, mbingu, Eden na Kanani au Israeli, nchi ya ahadi, yote haya ni maeneo ambayo naweza kutumia lugha kwamba ni physical. Mbinguni ni eneo ambalo sio physical kwa macho haya nyama, lakini ni eneo halisia katika ulimwengu wa roho, ni eneo ambalo lina ni tangible katika ulimwengu wa roho. Lakini Edeni pia ilikuwa ni eneo ambalo ni physical, eneo la kushikika, eneo la kuonekana. Lakini pia Israeli, nchi ya ahadi, ni nchi ambayo ipo mpaka leo, ni ardhi, ni taifa ambalo linashikika. Kwa hiyo adui aliconcentrate nguvu zake kushambulia maeneo hayo. Na kwa nini anashambulia hivyo? Kwa sababu yeye ni mpinzani wa Mungu. Alishindwa vita mbinguni, lakini hajawahi kukiri kushindwa. Hajawahi kukiri kushindwa, hajawahi kusalenda. Alifukuzwa kwa nguvu, ila hajawahi kusalenda, na mpango wake wa kumpindua Mungu wala wa kutaka yeye kujiinua aonekane kama Mungu. Hajawahi kuachana nao wala hajawahi ku give up, hajawahi kusurrender, na ndio maana kwenye ulimwengu wake anafahamika kama Mungu. Kule upande wake na malaika zake wanamwabudu kama Mungu, anajiita kama Mungu upande wa kwao. Sasa maeneo haya matatu yalikuwa ni physical, ilikuwa ni rahisi kwa adui kuyashambulia kwa kutumia udhaifu wa viongozi, kwa kutumia udhaifu mbalimbali, anatumia uongo na kuwashawishi watu wamwasi Mungu ili ya kwamba waweze kutengana na Mungu na Mungu awaletee adhabu, hafu watu wamuone kwamba Mungu ni mbaya. Kwa hiyo ukiangalia Eden ilikuwa hivyo hivyo, lakini katika taifa la Israeli kwa hivyo hivyo watu walipewa ishara na Mungu, wamepewa torati na Mungu, lakini wakamwasi Mungu katika torati ile. Sasa Mungu akaja na entity ya tatu ambayo ni church au kanisa. Sasa kanisa sio kitu physical, kanisa sio kitu cha kushikika, kanisa sio kitu ambacho kimekaa sehemu moja. Kwa hiyo huwezi ukaizuia Injili. Kwa hiyo Mungu akaja na njia inayoitwa kanisa, ambayo sasa yenyewe ni japokuwa ni organization au ni taasisi, lakini inaweza ikafanya kazi, kwa lugha nyingine nikasema remotely, inaweza ikafanya kazi hata kama hakuna eneo la kushikika. Unaweza ukawazuia watu kwamba wasikusanyike kuabudu, lakini bado wakamwabudu Mungu, bado watu wakaokoka na wakaenda mbinguni, kwa sababu ile ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Kwa hiyo kwenye vita vya adui kuna maeneo manne ambayo ameconcentrate sana. Mbinguni ambapo alishindwa akafukuzwa, Eden ambapo alifaulu kumdanganya Adamu akafukuzwa Eden, taifa la Israeli ambapo kwa kiasi fulani alifaulu, mpaka sasa unaona hekalu limebomolewa, wana wa Israeli walikuwa wanafukuzwa kwenye ile nchi mara kwa mara kwenda utumwani. Lakini kwenye kanisa, haya mambo manne ndipo ambapo adui amekita nguvu zake, na ndio maana leo unaona taifa la Israeli linachukiwa sana kuliko taifa lolote lile. Wanaweza wakauawa watu Kongo miaka kwa miaka, wanaweza wakauawa watu Somalia watu miaka kwa miaka, zinaweza zikafanyika vurugu za kuwatesa Wakristo kule Nigeria miaka kwa miaka, lakini hautasikia Umoja wa Mataifa, hautasikia Umoja wa Ulaya, hautasikia Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Kiislamu wakipiga kelele kuweza kuamua hizo vita kule Sudani, vita za Yemen kule, huko vita Libya, civil war kule Tigray, Ethiopia. Hautasikia kelele za namna hiyo. Lakini likija tu swala la Israeli na Palestina, utaona Umoja wa Mataifa wameitisha kikao cha Umoja wa Mataifa, utaona jumuiya sio ya nchi za Kiarabu na nini imelani, utaona Umoja wa Mataifa umekuja juu, utaona Umoja wa Afrika umekuja juu, utaona mashirika ya Human Rights, utaona mashirika ya Amnesty International, utaona mashirika ya msaada mbalimbali, OCHA yamekuja juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya adui nyuma yao, kuna roho ya shetani yule anaitwa mwenye kuwadanganya mataifa. Kwa hiyo ukimwangalia adui amefanikiwa kuinfiltrate hizi taasisi za kimataifa, UN, Umoja wa Ulaya, organization ya Afrika, mashirika haya ya msaada ya kimataifa mengi yamekuwa chini ya udanganyifu wa adui. Na kwa nini anayatumia hayo mataifa? Ili yaweze kupambana na kusudi lake ambalo kwa sasa tunaona ni kanisa, lakini pia ni taifa la Israeli. Hataki chochote ambacho kinampa Mungu utukufu, na ndio maana umeona sasa hivi adui anafanikiwa kwenye lugha ile ya kijeshi, wanasema kuna kuinfiltrate na kuhijack. Kuhijack ni kuteka kitu halafu unakibadilisha matumizi yake. Unaona sasa hivi michezo, football, michezo mbalimbali jinsi ambavyo zinatumika kinyume na Mungu, kutumika kuharibu maadili, kutumika kuibua mitindo mibovu, kutumika kushawishi mambo ya ndoa za jinsia moja na mambo kama hayo. Kwa hiyo adui mwenye kuwadanganya mataifa. Lakini tukiendelea kusoma hapo, tukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 18, sura ya 18 ukianzia mstari wa kwanza utapata maana Nzuri zaidi. Anasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kuna vitu kama vitatu hapa. Anasema mataifa wamekunywa ghadhabu kwa mvinyo yake, lakini anasema wafalme wa nchi wamezini naye. Anasema na wafanyabiashara wamepata nguvu, wamepata mali kwa kiburi chake. Sijafahamu kwa nini mtafsiri aliyetafsiri lugha ya Kiswahili alitumia neno kiburi chake, lakini ukisoma Biblia nyingi za Kiingereza na lugha zingine zinaeleza kwa anasa zake, wamepata nguvu, wamepata mali kwa nguvu ya anasa zake. Kwa hiyo ukiangalia adui anavyowaendesha mataifa, hizi taasisi za kimataifa, anavyowadanganya mataifa. Ukiangalia Israeli ni taifa dogo sana. Kwa mfano, natolea mfano huo taifa la Israeli. Kuna mataifa ya Kiarabu na mataifa ya Kiislamu yana ardhi kubwa sana, lakini ni kwa nini wanagombania kile kile kiardhi kidogo cha pale Israeli? Ni kwa nini kila empire kubwa kwenye historia, kila empire, kila mfalme alipoinuka sana, ile ultimate power yake ilikuwa ni kutaka kukonka Jerusalem. Fuatilia historia kuanzia falme zile za Babeli ya kina Nebukadreza, lakini kina Farao Neko. Fuatilia falme zile za Uajemi na Umedi, Persia kule Iran. Lakini njoo kwenye modern history za falme za Ugiriki. Ukitoka falme za Ugiriki njoo falme za Urumi, Roman Empire. Ukitoka Roman Empire njoo kwenye kipindi cha Ottoman Empire ya Waturuki. Na ukitoka Ottoman Empire unakuja unapata British Empire. British Empire ambayo ilikuja kumtoa Mturuki pale kwenye taifa la Israeli na ikaanzisha ile inaitwa Palestine Mandate. Lakini ukitoka British Empire sasa hivi unampata Marekani, naye anatamani kuicontrol Israeli. Ni kwa nini? Lakini ukifuatilia kwenye hegemony ya ufalme wa Israeli, enzi za Mfalme Sulemani na Mfalme Daudi, Mwisraeli alikuwa na concentrate na ile mipaka tu aliyocholewa na Mungu. Hajawahi kutaka kwenda kukonka taifa la mtu mwingine. Lakini falme za mataifa zote kwenye historia, kila falme ambayo iliibuka kuwa global superpower, ultimate yao ilikuwa ni kutaka kwenda kukonka Yerusalemu na kukonka hekalu. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya adui ambayo anayatumia mataifa kuweza kushambulia taifa la Israeli, kuweza kushambulia mpango wa Mungu, mpango wa Mungu. Na unaona hapa anaeleza vitu vitatu. Anasema wafalme kwanza wamezini naye kwa sababu yeye anadanganya mataifa. Lakini anasema wafanyabiashara wa nchi wamepata nguvu, wamepata mali kwa kiburi chake. Kwa hiyo wakati mwingine hata tunapozungumzia biashara hizi kwamba kanuni za biashara, ukiona global wanaita zile super power za kwenye biashara, makampuni makubwa kama Apple, kama Google, makampuni ya silaha kama Lockheed Martin, makampuni ya madawa, makampuni haya ya fashion kama Nike, Adidas na mengine. Sometimes usifikiri tu kwamba ni kwa sababu ya ubunifu au ni kwa sababu ya teknolojia ndio maana wamepata nguvu. No, kuna roho nyuma yake, kuna roho ya biashara iliyo nyuma yao ambayo inawapa nguvu. Kuna roho ya yule adui, kuna roho ya yule mnyama ambayo inawapa nguvu. Na ndio maana huwa nashangaa kwa nini wanadamu Kila mtu ambaye anaonekana anafanya vizuri labda kwenye michezo, utashangaa unamuita yule mnyama, yule mnyama, yule mnyama, yule mnyama. Kuna nguvu iliyo nyuma ya hizi mifumo za dunia, hizi si World Bank, IMF, ambayo inawapa hiyo kutawala, inawapa kutawala kwa level hiyo. Kwa hiyo ukisoma hapa kwenye hii sura ya 18 itakuonyesha kwamba wafalme na wafanya biashara, na hivi ndio vitu ambavyo vinatawala dunia, utawala wa kiserikali, lakini kuna nguvu za kibiashara. Ndio maana unaona kuna mikutano kama ya kule Davos Uswisi. Davos Uswisi, kila mfalme anaenda, wafanyabiashara wakubwa wanaenda, viongozi wanaongoza teknolojia kubwa duniani wanaenda, viongozi wa mataifa, wa mashirika ya kimataifa. Ikifika mkutano wa Davos unashangaa wanahudhuria. Kwa nini? Kuna roho ya adui mwenye kuwadanganya mataifa, mwenye kuwadanganya mataifa, na wafalme, wafanyabiashara wanapata nguvu kwa kiburi chake. Ukienda kusoma hapa ule mstari wa 11 anasema hivi, mstari wa 11 anasema, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Mstari wa 14 anasema hivi, ukiendelea 12 anasema, bidhaa ya dhahabu na fedha na kitu chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo za rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo chenye pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na mdarasini na iliki na vitu vingine. Mstari wa 14 anasema, na matunda yaliyotamaniwa ya roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. 15, na wafanyabiashara wa vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza. Kwa hiyo adui shetani anawadanganya watu, anajifanya kama kwamba yeye ni Mungu wa dunia hii. Usiamini kwamba kila mfanyabiashara anafanikiwa kwa sababu imetoka kwa Mungu. Kuna nguvu. Hata ukifuatilia zamani, enzi za falme za Wagiriki, enzi za falme za Misri, enzi za falme za Warumi, kulikuwa na Mungu, miungu ya biashara. Walikuwa na miungu mingi. Kuna miungu ya safari, kuna miungu ya ushindi katika vita, kuna miungu ya ushindi katika michezo. Ndio maana unapata maneno kama Olympic. Olympic hii ni maneno ya zamani. Kuna miungu yake ambayo ilikuwa inahusika kwenye mambo kama hayo. Unapata maneno kama Nike na mengineyo. Ni miungu ya zamani ya Wagiriki, miungu ya Warumi ambayo ilikuwa inawasaidia kwenye vita. Lakini palikuwa na miungu ya kilimo, kulikuwa na miungu ya faida kwenye biashara. Kwa hiyo ukiziangalia faida kubwa, siri zilizoko nyuma ya makampuni haya makubwa, sio yote, usinielewe vibaya, mimi sio ule mhubiri ambaye nakwambia kila kitu ni shetani, kila kitu ni Freemason, hapana. Lakini kuna watu ambao wamefanikiwa kwa njia za Mungu, kuna watu ambao wamefanikiwa kwa kutumia kanuni za biashara, lakini kuna watu ambao wanafanikiwa kwa siri hii ya mnyama, kwa kupewa nguvu na mnyama. Biashara zao zimepewa nguvu na mnyama. Ukisoma ule mstari wa 19 pia anaendelea kusema, anasema hivi: wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole wa mji ulio mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Kwa hiyo tuelewe kwamba hizi ni siku za mwisho, na yule shetani mwenye kuwadanganya mataifa anawakokota mataifa, na njia pekee ya kumshinda, Biblia inasema kwenye kitabu hiki hiki kule 12 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Shetani anayaburuza mataifa. Kila taifa anacheza nalo kwa namna yake. Taifa ambalo linapenda ushirikina au maeneo ambayo tunaamini sana ushirikina kama Afrika, anadili na sisi kwenye ushirikina huo huo wa Kiafrika. Maeneo ya wazungu nao ambao wanajiita wao wameelimika, wanajiita wao wako enlightened, Anadili nao hivyo hivyo. Hakuna elimu, hakuna demokrasia, hakuna sijui civilization ambayo inaweza ikamshinda shetani. Shetani anafanikiwa kuwaburuza wasomi, anafanikiwa kuwaburuza wasiosoma, anawaburuza wafanyabiashara, anawaburuza wasiokuwa wafanyabiashara. Njia pekee ya sisi kanisa la Mungu kuweza kushinda ni kusimama imara kwa neno la Kristo, na Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Hakuna njia nyingine ya kuweza kumshinda. Tukimalizia kusoma hapo, ukiendelea kusoma Ufunuo ile 20 inaendelea kuonyesha jinsi ambavyo shetani amekuwa akiwadanganya mataifa. 20:1 anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga katia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena kwa ile miaka, hata ile miaka 1000 itimie, na